Katika ulimwengu wa sasa ni kawaida sana kujikuta unatumia sana simu, aidha kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya mahusiano yako ya kawaida na vitu mbalimbali ambavyo unavifanya. Lakini hata hivyo kuna kitu cha muhimu sana ambacho watu wengi wamekipuuzia kinaitwa phone etiquette. Okay? Na hii maana yake ni kanuni ambazo zinaongoza au taratibu unaongoza namna gani ya kutumia simu vizuri. Na leo tulikuwa tunataka kuangalia kanuni 8 ambazo unahitaji kuzingatia unapotumia simu wakati wote ule. Kanuni ya kwanza kabisa tunasema unapopiga simu, introduce yourself. Unasha kupiga simu na mtu afu anakuuliza, "Samahani, wewe ni nani? Au unaongea na nani?" Hapana, jitambulishe kwanza wewe mwenyewe. Mimi jina langu naitwa Joel Nanauka, napiga simu kutoka sehemu fulani. Tafadhali naomba nilikuwa nahitaji kuongea na mtu fulani, naamini ni wewe, kama una uhakika na hiyo namba. Kwa cha kwanza, introduce yourself kabla ya kumuuliza mtu wewe ni nani. Inakera sana unapouliza mtu wewe ni nani wakati wewe hakujui kwanza. Kwa hiyo jitambulishe kwanza, ni vizuri sana. Hii ni utaratibu na ustaarabu unapotumia simu. Jambo la pili tunasema ask for somebody's time. Omba muda wa kuongea na mtu. Kwamba mimi ni mtu fulani, nimekupigia kwa ajili ya 1 2 3 4, tafadhali una dakika za kuongea, una dakika 2 za kuongea, una muda wa kuzungumza. Hii ni muhimu sana kwa sababu unaweza ukampigia mtu simu na kweli akapokea, lakini kwa sababu namba alikuwa haijui, pengine yuko kwenye kikao akajua labda namba ya dharura na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri, au yuko barabarani anaendesha gari. Kwa hiyo ni vizuri kumuuliza mtu kwamba do you have some time that I can talk with you? Do you have 5 minutes? Una dakika 5 unaweza kuongea na wewe? Ili ni muhimu sana. Watu wengi ukiwaambia hivi, hata kama wamebanwa sana, wanahisi umeheshimu muda wao. Kwa hiyo atakutengenezea muda wa kuzungumza. Baada tu ya kuanza moja kwa moja kwenye topic unaanza kwenda kuongea. Hii inaweza kusababisha mtu akukatie simu au aone kwamba haujajali muda wake wala hujui anafanya nini au yuko wapi au ana changamoto gani katika eneo ambalo lipo. Sio kila anayepokea simu kwa mara ya kwanza maana yake ana muda wa kuendelea kuongea. Inawezekana ampokea tu simu kwa sababu anataka asikilize ajue ni nani. Baada hapo pengine atahitaji muda wa faragha. Pengine uko na watu na unataka kuongea kitu ambacho yeye asingependa wale watu wengine wakisikie pia. Kwa hiyo ni vizuri sana kuomba muda kwa huyo mtu. Jambo la tatu ambalo ni la msingi, kanuni ya tatu tunasema avoid texting when in first meeting. Jizuie kutuma message wakati unaongea na mtu, uko kwenye kikao na mtu. Unakuta mtu yuko kwenye kikao na mtu mwingine anazungumza naye, alafu kila wakati tititi tititi, huwa inakera sana. Na hii inaonyesha kwanza, inaonyesha umuheshimu yule ambaye unazungumza naye, lakini pili inaonyesha kile kinachozungumzwa pale kwako sio cha muhimu na inaweza ikakukosesha fursa nyingi sana. Kwa hiyo jitahidi kutotuma message. Kama italazimu sana utume message, ni vizuri umuombe yule ambaye unazungumza naye kwamba sasa kuna message ya muhimu hapa ningependa niitume kwanza, alafu tutaendelea. Hiyo ndio heshima ambayo unakuwa nayo unapokuwa unatumia simu. Lakini jambo la nne tunasema don't take a call when in a meeting, kwamba usipokee simu wakati uko kwenye kikao, aidha kikao cha mtu mmoja au kikao cha watu wawili. Ni vizuri sana kuomba na kusema kwamba I say kuna simu inapigwa hapa, tafadhali naomba uniruhusu nipokee kwa dakika 2 kwa sababu ni ya muhimu sana. Yule aone pia umeheshimu yale mazungumzo. Lakini unakuta mtu unaongea naye, uko naye kwenye kikao, simu inapigwa tu, hakuambii chochote, wewe ndio uko katikati ya maongezi. Sasa unajua inabidi halo halo, subiri niko kwenye kikao, nitakupigia baadaye. Hiyo ni sio utaratibu mzuri unapokuwa unatumia simu yako. Ni kuonyesha dharau, ni kuonyesha hujastaarabika pia. Kwa hiyo ni vizuri sana don't take a call in a meeting. Na when necessary, inapolazimika upokee simu, omba kupokea simu kutoka kwa mtu ambaye uko naye kwenye kikao. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa, jambo la tano ambalo unatakiwa kulizingatia, tunasema punguza sauti unapokuwa katika maeneo ya jumuiya. Lower your voice. Unapokuwa unaongea kwenye maeneo ya jumuiya. Tunasema kuna kanuni moja inaitwa 10 feet rule. 10 feet rule inasema unapokuwa kwenye eneo la watu wengi, ili uongee na simu vizuri, jitahidi kuwa hatua 10. Hatua kwanza, 2, 3, hatua 10 kutoka kwa mtu wa mwisho ambaye anakusikiliza. Na ongea kwa sauti ambayo ni ya kistaarabu. Ushakutana na watu uko nao labda hospitali au kwenye basi, unajua, yaani anaongea mpaka unajisikia kero. Sasa tunasema hii sio staarabu. Jitahidi kupunguza sauti yako hasa unapokuwa unaongea katika maeneo ambayo ni ya kijumuiya. Itakusaidia sana na utaonekana mstaarabu. Watu wengi wanawadharau watu ambao wanapayuka. Kuta mtu anapayuka sauti kubwa mpaka unashindwa kuelewa kwamba jamani, anakudisturb hata wewe. Kama ulikuwa unaona uko labda unasoma, umetulia tu, unaona ni disturbance. Sasa hiyo itakusababisha uonekane wewe sio mtu ambaye ni mstaarabu. Kanuni nyingine ambayo unatakiwa kuizingatia ambayo ni kanuni ya sita, tunasema put your phone in silent when you are in public. Umeshawahi kukaa sehemu aidha kwenye kikao, uko hospitali, uko wapi, alafu simu ya mtu inalia tum, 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 Yani makelele, yani mpaka kila mtu anageuka anashtuka kwamba hii ni simu au bomu linataka kulipuka. Ukishajua unaingia sehemu ambayo ni ya watu wengi, weka simu yako kwa mlio mdogo, tafuta mlio ambao mdogo, au unaweza ukaweka vibration, ukaweka ikawa ina vibrate tu, au kamlio ambako sio kero. Okay? Lakini kuna milio ambayo ikilia yani ni changamoto pale, kila mtu anaanza, kila mtu anageuka. Sasa tunasema hii inakufanya wewe uonekane kwamba ni mtu ambaye hujastaarabika katika matumizi ya simu. Kanuni ya saba tunasema avoid personal topics when in public. Unakuta mtu amepokea simu yuko katikati ya watu wengi. Sawa. Ile akaunti yangu yenye milioni 2. Hamna shida. Hamna shida. Hiyo nitatuma. Au mwingine, yani shangazi yule bana. Yule mchawi sana yule. Sasa hizo ni issues za top, hizo ni personal. Ni vitu vyako binafsi. Jaribu kuzuia kuzungumza mambo ambayo ni personal unapokuwa katika kundi la watu wengi. Hiyo inaonyesha kwamba hujastaarabika. Mwingine anaongea ili apate sifa. Mwingine anasema, yeah, waziri alinipigia bana, alipigia. Okay, sawa, tumeshajua umefahamiana na waziri, lakini inatusaidia nini sasa? Okay? Kwa hiyo jitahidi mambo ambayo ni personal usiyaweke kwenye public, hasa unapokuwa unaongea. Watu wengi wanawadharau watu wa namna hiyo. Kwa hiyo jitahidi kuongea kwa sauti ya chini na tumia ile 10 feet rule kwa ajili ya kukusaidia. Ya mwisho, kanuni ya 8, unapotumia simu, phone etiquette number 8, tunasema don't call multiple times continuously. Unakuta mtu anamtafuta mtu sasa, anaanza kumpigia. Trrr, amepiga. Inaita mpaka imekata, imekata. Anapiga tena. Trrr, napita mpaka imekata. Yaani mtu akichukua anakuta miss call 25 za mtu mmoja. Yaani amepiga mpaka simu yule anayepigiwa imeanza kuisha chaji. Mtu anafikiri kwamba eti akimpigia mara nyingi mtu ndo atapokea. Watu ukipiga namna hiyo wanachukua ile namba wana save, wanasema msumbufu. Kwa unakuta ukipiga tu anaona yule msumbufu wa kupiga mara 22 yule amekuja kupiga mara 25 amekuja, apokee tena simu yako. Ukishapiga, tunasema ukishapiga mara ya kwanza, ukapiga mara ya pili, mtu hajapokea, unashauriwa kutuma message au subiri utume baadaye, upige tena baadaye, kwa sababu tunashumu mtu ukishapiga mara mbili lazima hiyo simu ataiona. Kwa kupiga mara nyingi haimaanishi kwamba eti ndo mtu atapokea. Sana sana atakusave kwamba msumbufu amenipigia tena. Hivi vitu tunaviita phone etiquette, ni vitu vidogo vidogo vinaonekana, lakini vinaweza vikaathiri sana mahusiano yako na mafanikio yako pia. Hebu niambie, katika hizi 8, hey, umeshawahi kukutana na ipi? Ni wale wa kupayuka sana wakiwa maeneo ya nani? Ni wale wenye kuweka sauti ya kubwa sana wanaongea mambo binafsi? Ni ipi ambayo umekutana nayo? Ningefurahi sana ukiniandikia hapo chini kwenye comment, na tuendelee kujifunza ili tutimize malengo yetu. See you at the top.